Sakho yupo kwenye kiwango bora zaidi kwenye mchezo uliopita na huu ambao ni mwendelezo tu wa kile ambacho tumekwisha kuwahi kushuhudia kwenye ligi kuu ya NBC.
Simba anajitahidi kuonyesha ukubwa wake katika maeneo yote ya kiwanja, kwenye eneo la goalkeeping, kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka eneo la kushambulia. Pengine nachoweza kuzungumza kwenye hii mechi ni lilikuwa ni swala la muda Simba kupata goli, lakini hawa Selem wamejitahidi kutengeneza mazingira ya Simba, hata kama watafunga basi wafunge katika mazingira magumu. Unajua wewe umezungumzia nafasi mbili ambazo zimepatikana ya Wawa pamoja na Sadio Kanouté ambao magoli yameonekana kuwa ya offside na ni kweli ilikuwa ni offside, lakini kitendo cha kuonekana kwamba Simba wameshindwa kufunga katika mazingira hayo mpaka nakutwa kuwa offside ni mafanikio pia kwa Selem kwa kutengeneza mazingira kwamba sawa watatufunga, lakini lazima tutengenezee mazingira magumu ya sisi tukiwa tunajilinda, wao pia wakiwa wanashambulia. Kwa hiyo jambo pekee ambalo naweza kusema ni kwamba plani yao katika eneo la ulinzi imefanya kazi. Jambo la kwanza ni kwamba sawa, tutafungwa, lakini tutafungwa magoli mangapi au tutafungwa kwa staili gani? Kitu ambacho tayari wamejionyeshea kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo ina wakati mzuri ama inaweza kudili na wachezaji katika akili ya mind game ya kimchezo ama kwa plani ambao wamekuwa wameingia nayo. Kwa kwangu mimi nadhani mechi ilitakiwa kuisha katika hilo eneo, kitu ambacho haikuisha kwa sababu tayari Simba waliingia katika mtego wa Selem, licha ya kwamba wachezaji hatari, licha ya kwamba wanakaa na mpira mara nyingi nje ya 18 ya timu ya Selem, lakini bado walishindwa kwenda kufunga magoli mengi kutokana na kile ambacho Selem walikuwa wanakifanya.
Unaweza ukawasifia zaidi SELEM VIEW kwamba ni wazuri kwenye kukaba nafasi, ndio sababu hasa hasa na kutengeneza pia Simba wawe katika eneo la mtego wa kuotea Rashid Hamis, kwa sababu bila ya hivyo pengine ungeshuhudia magoli mengi zaidi.